Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine, na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha tunakuletea karibu zile habari, matukio na mastori yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo imeweza kutrend na kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, na habari hii inamhusu bidada Zari the Boss Lady ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Uganda, lakini kutokana na shughuli zake za ujasiriamali anaishi nchini South Africa. Lakini pia vile vile mpenzi mtazamaji, Zari the Boss Lady ni mwanamama wa watoto watano. Watoto watatu alizaa na marehemu Ivan na watoto wawili amezaa na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. Sasa moja kwa moja tukienda katika habari yetu mpenzi mtazamaji, Zari the Boss Lady ameweza kusema na kuthibitisha kuwa Diamond Platnumz hawezi kumwacha hata itokeje, yaani atazunguka kote, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwa Zari the Boss Lady, na hii ni kwa sababu Diamond Platnumz anampenda sana Zari, na hiki ni kitu ambacho hakijifichi, japokuwa Diamond kusema hadharani anasema tu kuwa anamkubali Zari, lakini ukweli kabisa Diamond Platnumz kwa Zari amemwagwa, yaani habanduki wala hang'oki, atazunguka kote leo ataenda kwa huyu, kesho kwa yule, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwa Zari the Boss Lady. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kipindi ambacho Diamond na Zari wamegombana, Diamond aliweza kumtuma meneja yake Babu Tale nchini South Africa kwenda kuongea na Zari the Boss Lady ili tu amsamehe, na akasema kuwa hata Zari akisema kuwa Diamond Platnumz atembee kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka South Africa atatembea, ili mradi tu Zari amsamehe, kwa sababu Diamond amekiri makosa yake na kitendo cha yeye kugombana na Zari kinamuumiza sana, hivyo ilibidi tu afanye hivyo. Na Babu Tale na mwenyewe baada ya kuagizwa na Diamond Platnumz akaweza kufika nchini South Africa na kuongea na Zari, na ndio mpaka Zari akasema kuwa Diamond akitaka arudiane naye labda amuoe, yaani wafunge ndoa kabisa. Lakini Babu Tale akamlazimisha na kumuomba tu Zari akubali, na ndio Zari akakubali. Mwisho wa siku akaja nchini Tanzania na wakafanya video ya Yena. Kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, hicho ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz na Zari waligombana. Kwa hiyo kitu hicho kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kupata nguvu na confidence ya kusema kuwa Diamond Platnumz kwake habanduki wala hang'oki na hawezi kumwacha kamwe, ataenda kote, lakini mwisho wa siku atarudi tu. Na hata Zari alipofanya interview aliweza kusema kuwa vitu vyote ambavyo Diamond anavifanya kwa wanawake, Zari yeye anaviona ni kama cycle, yaani ni mzunguko. Leo atafanya hiki, kesho atafanya kile, lakini hata yeye hivyo vitu ashai kuvipitia, kwa hiyo havimuumizi kichwa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, na sisi tunazidi kujithibitishia kutokana na yale Diamond Platnumz ambayo sasa hivi anayafanya, yaani anazidi kuongeza mapenzi yake kwa Zari baada ya kusameheana na kurudiana, kukubaliana kulea watoto. Mapenzi yamezidi na kuamua kuacha wanawake wengine ambao ndio walikuwa wanamchanganya na kuamua kudili tu na Zari.
Kwa sababu Zari hata familia yake ya Diamond inamkubali. Kwa hiyo hiko kitu nacho pia kinamfanya Diamond Platnumz azidi kuongeza mapenzi yake kwa Zari. Na pia tumeweza kuona hivi karibuni Diamond Platnumz anamposti Zari kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika maneno ambayo ni ya kimapenzi kwa sababu anaonyesha hisia zake juu ya upendo wa kwake kwa Zari the Boss Lady. Na ndio maana Zari akasema kuwa nyie wote ambao mnanitukana, yaani huko katika mitandao ya kijamii, wale wote ambao wanamtukana Zari the Boss Lady, mara o anajipendekeza kwa Diamond, mara o leo yuko hivi. Anasema nyie nitukaneni tu, lakini Diamond Platnumz hapa hang'oki. Tena anazidi kusema kuwa hakuna tusi ambalo yeye halijui, kwa sababu kama ni kutukanwa ashawahi kutukanwa sana. Kwa hiyo yeye hajaona jipya, yaani yote ambayo watu wanamtukana ni ya zamani, hakuna jipya ambalo linamsumbua. Huyu ndo Zari bwana, jeuri ya wote, yaani akisema amesema. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kitu kingine ambacho Diamond Platnumz kinamfanya ampende Zari ni kwa sababu Zari ni mama bora, yaani analea watoto vizuri. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Diamond azidi kuongeza mapenzi ya dhati kwake. Na Zari na mwenyewe hapo ndiyo anazidi kupata bichwa kuwa ngoja niwalee watoto wangu vizuri, kwa sababu nikiwalea baba yao akiona anapenda na anafurahi. Kwa hiyo kufanya hivi nitazidi kumvutia Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anashawishika kwa vitu ambavyo Zari anavifanya katika malezi ya watoto. Yaani watoto ni wadogo, lakini Zari anawafundisha vitu ambavyo baadaye watakuja kuvifanya na wakivifanya havitawasumbua. Kama kazi za nyumbani, kupika, kuosha vyombo na kufanya usafi kwa ujumla, Zari anawafundisha watoto wake japokuwa ni wadogo. Yaani watoto hawalei kama mayai, kwa sababu ingekuwa ni mama mwingine na vile ambavyo ana pesa ingekuwa watoto wake hawafanyi chochote, lakini Zari yeye yupo tofauti, yaani anawafanyisha kazi vizuri tu na kuwafundisha hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa hili unasemaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu Kim Media Levels, baby.